Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana hadithi mmoja miongoni mwa maimamu ambao wanaishi katika nchi ya Ufaransa, anasema hivi: siku moja alinijia kijana wa Kifaransa, kijana ambaye amekuja kuniambia kwamba mama yangu mzazi amenituma nije kwako ili upate kuniingiza katika dini ya Uislamu. Shekhe akamuuliza au imamu akamuuliza yule kijana, je, wewe mwenyewe unaotaka Uislamu umeukubali kwa dhati? Akasema hapana, ni mama yangu tu ndio ametuma nije kwako upate kuniingiza katika dini ya Uislamu. Akamuuliza, je, mama yako ni Muislamu? Akasema hapana. Imamu akashangaa sana, akasema kwani mama yako yuko wapi? Akasema mama yangu yupo nje ya msikiti. Akawa basi nakuomba sana kaniitie mama yako nipate kuzungumza naye. Akaenda yule kijana akamwita mama yake, na alipofika pale akamuuliza imamu, akimuuliza yule mama, ni sababu zipi ambazo zimekupelekea wewe ambaye sio Muislamu kumtaka kijana wako aingie katika dini ya Uislamu? Akasema, naishi katika ghorofa ambayo mbele yangu kuna nyumba ya Waislamu, na naona wale vijana wawili watoto wa nyumba ile ambao wamefika sasa hivi katika umri ya kusoma katika vyuo vikuu, kila wanapokuja nyumbani wanambusu mama yao kichwani na mikononi, kisha wanaingia. Na wakati wa kuaga, wanapomwaga asubuhi kwenda vyuoni au kwenda katika chuo kikuu, wanamwaga mama yao katika mlango wakiwa wanambusu mkononi na wanambusu vile vile kichwani kwa adabu na heshima. Utafikiri yule mama ni malakia au ni rais wa nchi. Nikasema mtoto wangu huyu lazima afate dini hii ili nitapokuwa mtu mzima nisije nikawa ni mwenye kutupwa katika duru au majengo ya kuhifadhi wazee kongwe, kama inavyojulikana katika nchi za kimagharibi. Mtu anapokuwa amezeeka, amekuwa mtu mzima, watoto ni kawaida kabisa kwenda kumtupa au kumwacha, kumtelekeza katika majengo ya kuhifadhi watu wazima. Sasa mimi na sitaki nikapatwa na hayo ambayo wanayapata wenzangu hapo nitapozeeka nikaja kutupwa. Nataka mtoto wangu huyu afate Uislamu ili hata hapo nitapokuwa mtu mzima ataendelea kuniheshimu mpaka kunizika. Ni uzuri ulioje ndugu zangu Waislamu wa dini ya Uislamu, hasa wale ambao wanaotekeleza Uislamu kama ni vitendo vyenye kuonekana katika maisha yao, hasa napozungumzia heshima na taadhima ya kuheshimu wazazi wawili. Je, wewe ni miongoni wale ambao wanawaheshimu wazazi wao ili waweze kuutangaza Uislamu kwa namna yao kama walivyoutangaza vijana hawa wawili mbele ya macho ya Mfaransa, ikampelekea yeye kumtaka mwanaye awe katika Uislamu? Nafikiri huyu amepata athari kubwa ya vitendo vya Uislamu na sio maneno tu. Tekeleza Uislamu ili uwe mtangazaji wa Uislamu katika maisha yako yote, kuanzia unapoamka mpaka unapoamka tena, mkono kwa mkono hadi peponi.